Na kwa kweli Dr. Dimwa unaiongoza vyema sekretarieti yako hapa Zanzibar, na ndo maana unaisimamia ilani, na mimi kwa niaba yako ndo nazungumza. Jana mliwasikia viongozi waandamizi wa ACT Wazalendo, naibu katibu mkuu wa chama chao Nasor Ahmed Mazrui, waziri wa afya, alizungumza hadharani juu ya kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi. Tumpe maua yake, na sio mimi, yeye mwenyewe akamwambia Dr. Mwinyi, kiongozi unatakiwa uwe na uvumilivu, uwe na ngozi ya subira, lakini kazi unayoifanya Wazanzibari wanaiona na wao wanaikiri. Na nikwambieni, Dr. Mwinyi katika ilani ambayo sisi Chama cha Mapinduzi kupitia wananchi wa Zanzibar tuliomkabidhi Dr. Mwinyi ameshaimaliza yote. Sasa hivi tunafanya mpango ya kuwekeza ile tunasema ziada ziada. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Mazrui kasema mwenyewe, kweli si kweli? Na akamwambia wacha wapige mayowe. Kwa maana hiyo anajua. Na salamu hizi nampa rafiki yangu Jussa na Mansuri, waache wapige mayowe, Dr. Mwinyi anawatumikia Wazanzibari. Mmeona nyumba za madaktari pale katika mkoa wa Kusini Pemba, Dr. Mwinyi kaenda kuzifungua zaidi ya wafanyakazi wa sekta ya afya zaidi ya 78 watakaa kwenye nyumba zile. Haijawahi kutokea tangu nchi hii tufanye mapinduzi. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Na Mheshimiwa Naibu, nakwambia hawa wataendelea kusema kila siku, mmoja baada ya mwingine, maana hizi nafsi Mungu alizotupa zikifanya uovu zinakuwa zinatusuta. Kweli si kweli? Mazrui kashinda kujizuia, sasa sijui watamfanya nini naibu katibu mkuu wao. Kasema wazi hadharani kazi nzuri anaofanya, na akaenda mbali zaidi akamwambia yeye ndo kiongozi wetu, aendelee kutuongeza. Manake ni nini? Tayari Nasor Ahmed Mazrui ameshambashiria Dr. Mwinyi kuchukua ushindi mapema asubuhi. Sasa ule rafiki yangu ule anayekewa stuli akitaka kuhutubia ajitafakari mapema. CCM oye!